Karibu Teachkrest. Kama nilivyoahidi katika somo lililopita la mofolojia, hivi sasa tunataka tuangalie sintaksia. Na sintaksia huchunguza kiwango cha isimu ambacho ni sentensi. Hivi tuseme kiwango kinachoshughulikia uchanganuzi wa mpangilio na uhusiano wa vipashio katika sentensi huitwa sintaksia. Hivi ni kusema kwamba sintaksia ni uhakiki wa jinsi maneno yanavyopangwa ili kuunda sentensi zenye maana katika lugha. Kwa mfano, katika lugha ya Kiswahili tunajua unapanga sentensi yako ili pawe na kundi nomino na kundi tenzi. Yaani pawe na kiarifa na pia kiima. Hivyo maneno huungana kwa kufuata sheria za kiisimu ili kuunda sentensi zenye maana. Kwa mfano, tunajua siku zote kivumishi hufuata nomino, hiyo ni sheria. Kwa mfano, kama ni kitenzi kitafuatwa na kielezi, hivyo itakuwa mama alilima vizuri. Mama ni nomino, kisha kuna kitenzi alilima, na kisha kuna kielezi vizuri. Haiwezi kuwa vizuri mama alilima. Itakuwa ni nomino ifuatwe na kitenzi kisha kielezi. Hiyo inakuwa ni sheria. Pia tunaangalia kipashio muhimu cha sintaksia ambacho ni sentensi. Pia kuna uchunguzi wa kategoria mbalimbali za maneno kulingana na utendakazi wake katika sentensi. Baadhi ya kategoria za maneno katika sentensi huwa ni nomino ambayo huwakilishwa na konsonanti n. Pia kuna kivumishi kinachowakilishwa kwa konsonanti v. Kisha kuna kielezi ambacho huwakilishwa kwa irabu e. Kuna kiunganishi kinachowakilishwa kwa irabu u. Kuna kihusishi kinachowakilishwa kwa kutumia konsonanti h. Kisha kuna kihisishi kinachowakilishwa kwa kutumia irabu i. Kuna kiwakilishi kinachowakilishwa kwa konsonanti wa. Kisha kuna kitenzi kinachowakilishwa kwa konsonanti ta. Na tuseme kwamba kila lugha ina sheria zake za kuunda sentensi ambazo ni tofauti na lugha nyingine. Utapata kama ni katika Kiingereza, tunasema my mom is going to the market. My is a pronoun. Imeanzia kivumishi kisha ikafuatwa na nomino ambayo mom is, ambayo ni kitenzi, going pia ni kitenzi, to where ni kihusishi, market ni mahali. Hivyo tunaona kuna tofauti kubwa, lakini ingekuwa kwa Kiswahili tungesema mama yangu anaelekea sokoni. Hivyo tunaona kwamba katika sintaksia pana sheria zinazoongoza uundaji wa sentensi katika lugha tofauti tofauti. Pia kuna dhana ya kuigawa sentensi katika sehemu kulingana na uamilifu. Uamilifu ni kazi au dhima. Kwa mfano pana kiima, hii ni sehemu ya tungo inayoelezwa na kiarifu. Nayo kiarifu ni sehemu ya pili ya sentensi yenye kitenzi, shamirisho na chagizo, ambapo tunajua chagizo ni sehemu iliyo na kielezi. Tutakuja kuangalia kwa kina ndani shamirisho ni nini. Pia katika sintaksia tunachunguza na kueleza aina za sentensi. Kwa mfano, tukitumia kigezo cha muundo, tunaweza kupata sentensi sahili ambayo ina wazo moja. Hii ni sentensi ya kimsingi kabisa iliyo na kundi nomino tu katika kiima.
Na huwa na kitenzi kimoja na hutoa habari chache. Hivyo tunaona pale wazo ni moja lililo katika sentensi sahili. Tuna sentensi ambatano. Sentensi ambatano huwa na wazo au mawazo zaidi ya wazo zaidi ya moja. Hivi tuseme inaweza kuwa mawili na huunganishwa kwa kutumia kiunganishi kama vile na, pamoja, kisha. Unaweza pata viunganishi vya kukana. Na tunaona kwamba katika sentensi ambatano huwa na vishazi huru viwili. Alafu mwisho tuna sentensi changamano, pia huitwa changamani. Hivi hii ni sentensi iliyo na vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru hujisimamia katika sentensi kamili, huwa ni sentensi sahili. Na kisha tuna kishazi tegemezi ambacho huonyeshwa kwa sentensi iliyo na mstari juu yake, na hii hutoa habari za ziada kuhusu kishazi huru. Na utaona kwamba katika sentensi changamano huwa kuna orejeshi, na kwa Kiswahili tunajua hata ye huwa ni orejeshi katika ngeli ya awa umoja. Katika somo lijalo tutakuwa tunazungumzia semantiki, na labda niseme kwamba katika sintaksia tunachunguza ule uchanganuzi wa sentensi. Je, sentensi imeundwa na kundi nomino na kundi tenzi? Kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Hayo yote ndiyo yanayozungumzwa pale. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo.